ما جن ظلام زاد في قلبي الحنين.
Wa taala pamoja na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani hotuba tumesikia vizuri. Wale ambao tuna masikio tumesikia, na wale ambao tuna masikio ya kuzingatia basi tumesikia na kuzingatia. Maana kuna wengine tuna masikio hatuna mazingatio. Mazingatio yanapatikana katika moyo, unasikia alafu unazingatia katika moyo. Lakini wengine tunasikia baadaye tunamwachia khatibu hapa kwenye mimbar, na hao watu kama hao watakuwa katika hatari kubwa ya yaumul qiyama. Unasikia baadaye unaacha. Khatibu ametuelezea kuhusiana na riba, na hili ndiyo msiba mkubwa katika jamii yetu ya Kiislamu. Msiba mkubwa ni riba, kamari. Hii ni misiba mikubwa. Tukizungumza riba na kamari ni misiba, kuanzia wale ambao wana kazi na wale ambao hawana kazi. Kwa wale ambao wana kazi tunaenda kukopa mkopo, baadaye ndani yake mna riba. Mwingine mwalimu anaenda kukopa eti ajenge mbio mbio haraka haraka. Katika yale masuala matano siku ya Kiyama ambao utaulizwa na mali yako uliichuma vipi na vipi uliitumia. Miongoni mwa mali ni nyumba, miongoni mwa mali shati yako uliyoivaa, kanzu yako, kofia yako, viatu vyako, pia mali. Usifikiria swala la mali, ataulizwa yule ambaye amemiliki gari au aliyemiliki Vespa au Honda. Na yule ambaye alimiliki shati yake ya kuvaa, hiyo pia ni mali yake. Ataulizwa vipi ulichuma na vipi ulitumia. Sasa miaka yote unakopa unajenga nyumba, kumbe wewe miaka yote unaishi katika nyumba ya riba. Ulibeti katika mtandao, maasafil shadid, kwa msiba mkubwa leo hii vijana wengi tuko katika mitandao tunabeti. Msiba ulioje, zile beti tunaingia nazo mpaka msikitini. Sport Pesa. Sport Pesa ni beti, lakini bado Waislamu tunaingia msikitini, yaani tunatangaza kamari mpaka katika nyumba ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msiba ambao tunao Waislamu. Huu ni msiba ambao unatuvurugia dini. Tukiangalia nyuma historia, basi wenzetu hawakuwa hivi, lakini kile kina mbele ya afadhali ya jana kuliko leo. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, kama hatujirekebisha sisi wenyewe, tukarekebisha nafsi zetu, tukasema tunazifunga nafsi zetu, kwa sababu kila kinachokuja kinataka wafuasi. Wafuasi mimi na wewe. Bilisi ana wafuasi, lakini Allah pia ana wafuasi. Sasa sote tu wafuasi wa Allah, kama yule jamaa anasema kwamba inna dunya qad irtahalat mudbira, hakika dunia imeshakuwa inatoa mkono wa kwaheri wa kutuaga. Wewe kila umri ukienda mbele ndio uniaga dunia, kwa sababu huongezi umri, bali unafanyaje? Unapunguza umri. Wal akhiratu qad irtahalat muqbila, na akhira ndio inatukaribisha karibuni karibuni. Fakulu minhum abanin, vyote hivyo vina watoto. Fakulu min abnai akhira, basi kuweni watoto wa akhira. Wala takunu min abnai dunya, wala msiwe watoto wa duniani. Watoto wa duniani ni vipi? Watoto wa duniani ni kushabikia mambo ya riba, kushabikia mambo ya beti, kushabikia mambo ya kipuuzi ambayo hata yakioka katika mizani yako basi yatapunguza, hayazidishi mizani yako siku ya Kiyama. Kama itawekwa sport pesa, kama itawekwa labda riba, itawekwa mpira uliofanya wewe ulioshabikia sana, basi yale hayazidisha mali yako, bali yanapunguza mali zako njema. Sasa tuwe makini Waislamu, kama si hivyo tunaweza tukapotea. Leo tunawekewa mitaani, tunawekewa mpaka mitaani mikopo. Hatupigi vita mikopo wanaofanya wale. Hii dini ina taratibu zake. Sasa tunazungumza dini, wala tuzungumze biashara ya mtu. Tunazungumza dini inataka nini? Je, ndio ndivyo dini yetu inavyotuamrisha tuchukue riba? Sivyo, kwa sababu ule mkopo ulikuja kuta dini ipo eti, au ule mkopo ulikuja mwanzo kuliko dini? Dini ipo. Kwa sisi tunazungumza nini? Dini. Dini yetu haitaki, na sio labda kama tunawakataza watu wasiende. Sisi tunawakataza watu wasiende kwa sababu dini yetu haipendi. Wasiende kukopa benki riba kwa sababu dini yetu haitaki. Mtume amekataza, Allah ameahidi adhabu kali kabisa kwa kula riba. Kwa sisi tunahadharisha kama alivyotahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendeleza kwa sababu al-ulamau warathatul anbiya, maulama ni warithi wa nani? Mitume. Kama ingekuwa maulama hawapo, dini isingefika popote.
Sasa tunaendeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alishushia mtume wake na mtume wake akatufikishia sisi, na sisi tunaendeleza yale ambayo mtume aliacha. Kwa jamani, halahala na riba. Siku ya Kiyama mtu atashangaa, mpaka hichi pia kipo katika daftari langu. Ndiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba tunayaandika wanaktubu ma qaddamu wa atharahu, tunayaandika yale ambayo waliotanguliza na athari. Athari nini? Kwa mfano haraka haraka, athari, ukienda labda hatua mbili tatu pale nyuma, si utaacha alama mguu, ile ni athari. Ile pia Allah anaiandika, ulienda wapi, ulitumia nini. Kwa hiyo jamani, halahala na riba.